24 Channel, nami Catherine James. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimeipa wiki 2 taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Pangani kuhakikisha inafanya uchunguzi wa kina kujua matumizi sahihi ya fedha zilizotumika katika ujenzi wa soko kuu linalojengwa mjini Pangani. Pia chama hicho kimeagiza uchunguzi ufanyike kujua matumizi ya fedha za ujenzi wa chumba cha wagonjwa mahututi ICU pamoja na fedha zilizoletwa kwa ajili ya upasuaji wa ngiri maji na mabusha katika hospitali ya wilaya. Agizo hilo limetolewa na katibu wa CCM mkoa wa Tanga Suleiman Mzee wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa soko kuu la Pangani.
Ili ya wale watu wenye ile mishipa maji mnasema mabusha, eh?
Ngiri maji Ngiri maji.
Ngiri maji ile mnasema ile, sio kwetu kule unaita mabusha, kwa sababu ule utajiri kule kwetu si Wazaramo kule pwani, ule utajiri ule, anakaa kwenye kiti anapuna puna tu mzigo ule, basi mambo yanakwenda hapo hapo kwa mzigo ule. Sasa zimeletwa fedha ili kuwasaidia wananchi wafanyiwe matibabu bure, serikali imeshalipa. Pangani hilo jambo halikufanywa vizuri, watu wamefanya ujanja ujanja wao, fedha wametia ndani, na sijui kama kuna watu hata watano walioshughulikiwa kuhusu hilo. Kwa hiyo nalo hili naliacha kwenu, TAKUKURU wafanye kazi yao, walete taarifa ya hospitali juu ya kwa nini lile swala la ICU mpaka leo halijesha, lakini watuletee taarifa juu ya fedha zilizoletwa juu ya ngiri maji, lakini pia watuletee taarifa ya ujenzi wa soko hili.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla kukosekana ushirikishwaji wa wananchi katika soko hilo.
Niligundua dosari mbalimbali na ambazo nimetoa maelekezo zifanyiwe kazi. Natoka nimekuja hapa ni zaidi ya mwezi mmoja sasa. Na moja ya maelekezo yangu ilikuwa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali, miradi yote inayotekelezwa kwenye wilaya lazima kuwe na element ya kushirikishwa wananchi. Na ndio maana hata wanapokuja wakimbiza mwenge huwa wanakagua miutasari ya mkutano mkuu wa wananchi juu ya kushirikishwa kwenye utekelezaji wa mradi. Sasa nilikuja hapa nikakuta kamati ya ujenzi, manunuzi na mapokezi zote zina wataalamu. Hakuna mwananchi ama kiongozi hata mmoja ambaye ameshirikishwa kwenye utekelezaji wa mradi huu. Sasa tafsiri yake wananchi na viongozi hawajioni kwamba ni sehemu ya mradi huu. Lakini bahati mbaya hawa ambao wamewekwa kwenye nafasi hizi ambao ni wataalamu leo wapo, kesho wanaweza kuhamishwa. Kwa hiyo ni lazima kuwe na element ya wananchi kwenye mradi ili wanaposhiriki wakaona kabisa mradi huu ujenzi utakuwa hivi, manunuzi ya vifaa hivi, mapokezi hivi. Mwisho wa siku ili soko baada ya kukamilishwa wananchi wanajiona ni sehemu ya soko hili.
Wenye viti wetu wa vijiji wala wa vitongoji. Hata kamati ile ya soko ambayo ya awali nilikutana na mwenyekiti wa kamati wa soko ya awali, anasema naliona kama lilivyo, na wanapokosea mimi naenda tu kuwaelekeza, lakini kushirikishwa napo pia hajashirikishwa. Lakini tunaomba Mungu inshallah soko liishe, wananchi wetu waweze kunufaika na hili soko. Lakini ushirikishwa ni muhimu na utekelezaji ni muhimu, na sisi tukishirikishwa tunaweza kufanya jambo ambalo linaoeleweka. Pale kwenye mapungufu tutachangia. Kwa hiyo tunasema tunashukuru kwanza kwa msaada wa Mheshimiwa mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ili soko, lakini pale penye hela ndio panaposimamia hela. Hakuna sehemu nyingine iliyosimamia hela. Yeye ndio mwenye hela.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Pangani amekiri kuwepo kwa mapungufu katika ujenzi wa soko hilo unaoendelea katika halmashauri hiyo.
Na tunaahidi mbele yako kwamba kwa yale yote ambayo yamebainishwa hapa na waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wengine katika nafasi mbalimbali za serikali ya kijiji na mtaa, sisi tutaenda kuyachukulia na kuyafanyia kazi na tutawashirikisha, na of course tutaitisha kikao cha serikali ya kijiji na uongozi wa kata ili tuone kwamba ni wananchi gani sasa tunaweza tukawaingiza katika kamati zetu zile tatu za utekelezaji hili soko, japokuwa kwa taarifa za awali tumesikia kwamba wananchi wameanza kupata kinyongo cha kwamba mbona mradi uko katika hatua za mwisho, kwani tusishirikishwe tangu mwanzo. Binadamu hukosea, tunakiri kwamba tumecheza, tumekosea, lakini tutajirekebisha, tutawaita, tutakaa nao kikao ili mwisho wa siku waweze kuingia katika kamati zile tatu na mradi wetu uendelee kuendelea vizuri na mwisho wa siku utoe tija kwa wananchi.
Maboresho ya soko hilo yamefanyika siku chache baada ya kufanyika kwa ziara ya mbunge wa jimbo hilo na waziri wa maji Jumaa Aweso na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Na kujionea changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa soko hilo. Nikiripoti kutoka Tanga.